Hii leo tunamwangaza Amitabh Bachchan. Alizaliwa Oktoba 11 mnamo mwaka 1942, ambapo hivi sasa ana umri wa miaka 79. Alizaliwa pale India katika eneo moja linalofahamika kwa jina la Allahabad. Baba yake anaitwa Harivansh Bachchan. Hilo ndilo jina la baba yake mzazi, yani baba wa Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan aliweza kusoma shule, ambapo alipofika elimu ya sekondari aliweza kusoma high school, ambapo hiyo shule ilikuwa ni wavulana peke yake. Na baada ya hapo Amitabh Bachchan aliweza kujiunga na University of Delhi, ambapo aliweza kusomea utangazaji, lakini aliweza kufanya kazi hiyo huku akijishughulisha na filamu, na hapo ndipo safari yake ya filamu ilipoanzia. Mnamo mwaka 1969 Amitabh Bachchan alianza rasmi katika filamu, na hapo aliweza kucheza filamu iitwayo Debutin ambayo iliweza kutoka mnamo mwaka 1969, ambapo ni filamu ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli kipindi hicho, na mpaka kwenda kuingia katika nomination ya tuzo na kuweza kujinyakulia tuzo. Nyota ya gwiji huyo kutoka pale nchini India iliendelea kung'ara, na mnamo mwaka 1983 tarehe 8 April aliweza kuachia movie kali kweli kweli, movie ambayo kila mtu ukimtajia hauwezi kuisahau wala kuipoteza katika kumbukumbu zake, inayoitwa Andha Kanoon, yani sheria haioni, yani sheria kipofu. Ile movie iliyowatoa machozi watu wengi, ambayo ililiza watu wengi. Alisingiziwa ameua, na hapo aliweza kufungwa jela, na baadaye familia yake ikapoteza maisha, na yeye kutoka jela akamkuta yule mtu aliyosingiziwa amemuua bado yupo. Moja ya movie kali kweli kweli. Na hapo akasema Andha Kanoon, kwamba sheria haioni, yani sheria kipofu. Mnamo mwaka 1975 aliachia movie inayoitwa Sholay, iliweza kufanya vizuri kweli kweli sokoni. Sasa tutazame Amitabh Bachchan ana uwezo wa kuproduce, kwa maana anaweza kuzalisha movie, lakini pia ni TV and radio personality, yani ni mtangazaji wa TV na radio, bila kusahau ni singer, yani muimbaji, lakini pia ni actor, mwigizaji. Alishaweza kujizolea tuzo zaidi ya 5. Tuzo ya kwanza inaitwa Padma Shri mnamo mwaka 1984, lakini pia Padma Bhushan mnamo mwaka 2001, lakini pia Legion of Honor mnamo mwaka 2007, bila kusahau Padma Vibhushan iliyotolewa mnamo mwaka 2015. Hizo ni baadhi ya tuzo ambazo aliweza kuzichukua mkali wa wakali Amitabh Bachchan. Tuamie katika maisha yake. Kwa upande wa familia yake, Amitabh Bachchan ana mke ambaye anafahamika kwa jina la Jaya Bhaduri, ambapo pia ni mwigizaji lakini pia ni mwanasiasa. Alikuwa miaka hiyo. Mpaka sasa walifanikiwa kuzaa watoto wawili, Abhishek Bachchan ambaye ni mwigizaji Dada yake anaitwa Shweta Bachchan, ambapo yeye ni journalist ama ni mtangazaji. Ameweza kufata kazi ya baba yake. Abhishek ana mtoto anayeitwa Aishwarya Rai, lakini dada yake ana watoto wawili ambao wanaitwa Nikhil na Nanda. Hao ni watoto wa dada yake na Abhishek Bachchan. Amitabh Bachchan, baba wa Abhishek Bachchan na Shweta Bachchan, anaishi katika eneo moja linalofahamika kwa jina la Mumbai, Maharashtra. Hapo ndipo anapoishi gwiji kweli kweli wa filamu kutoka pale nchini India, Amitabh Bachchan. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.